Mimi nimeshawaambia kama najiuzuru.
Kwa hiyo hukushirikisha.
President wangu akakataa akasema kama nainihitaji.
Kwa hiyo hukushirikisha kamati.
Lakini hata wanayanga wameniambia nisijiuzuru.
Ah.
Wanayanga waandike kwenye inbox. Wakisema nijiuzuru, mimi najiuzuru. Nawaita press conference.
Lakini ametumia muda mwingi sana kutuomba radhi na ametuambia maisha ni magumu sana Burundi kwa mtu kuishi bila kazi. Ameniita pale, nilikuwa niko na rais wa Yanga, akatuambia jamani, kama mliweza kumsamehe Mwijaku, naombeni na mimi mnisamehe, maisha ni magumu sana Burundi bila kazi. Kwa hiyo nawaomba mkatengue kauli yangu, na mimi naomba radhi, kweli Yanga inatisha. Tukamwambia maneno haya unaweza kuyatamka mbele ya watu? Akasema naweza kuyatamka popote pale. Kwa hiyo sisi tumempa kazi huyu bwana siku ya kesho azungumze kama alivyokuwa anazungumza kwa kutuomba radhi. Akiendelea na mdomo akaweka ahadi nyingine, maana yake Jumamosi tutakuja kufanya kitu kibaya sana. Kwa leo tumempa assignment yeye. Kesho nataka tusikie kauli yake kwamba ametuomba radhi kama mwenzake Mwijaku alivyoomba radhi. Asipoomba radhi, basi tutaendelea na utaratibu wetu.
Sawa? Hata kama naweza jiuzuru kesho, lakini nawaambia Vitalo itamtoa Yanga.
Kwa hii ni message kwa Gamondi.
Lakini cha mwisho, Yanga mchezo nimeonyesha leo wanamshinda Simba football. Kwa hiyo samahani kwa nilisema kama Simba iko na hali ndogo, wako na wachezaji wazuri.
Simba.
Ni vizuri kukubali kitu.
Kwa hiyo Yanga ni bora kuliko Simba.
Hivi mimi napenda nijionee na macho.
Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia ya kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755533053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.
Yanga gisi imeprepare hii mechi, imeandaa hii mechi, utawaza wanacheza na Man City. Kwanza wamehofia, umeona gisi wameprepare hii mechi, kuona walisema watafunga 5 wakapiga 4. Kwanza mimi na hesabu 3, ile penalty siamini, ile penalty siamini mimi. Na wao wameona kwanza, nimewaambia walete kalamu na copybook. Sasa kwenye kipindi cha kwanza amkuona tactic.
Kipindi ya pili ilikuwaje?
Kipindi cha pili ile joto
Ikawatoa mchezoni.
Ikawatoa mchezoni. Sasa kwa Mkapa bora mtu afe.
Na nimekwambia leo matokeo haya hayajatufurahisha. Maana yake sisi sio hii level ya 4-4. Kuna kiwango tunakiseti Yanga. Double digits. Kama unaelewa vizuri kizungu utaelewa maana ya double digits kwenye mpira. Ndio tunakitafuta hiko. Leo tumepata 4 bado. Ili ziwe double digits, tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah siku ya
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.